Kazi yetu sisi ni kukufikishia wewe habari zote kali pale tu zinapojiri. Sasa ili habari zetu ziwe zinakufikia, tafadhali bonyeza maneno mekundu subscribe chini ya video hii, kisha itakuja kengele, ibonyeze pia. Asante.
Mtu ambaye kajitambulisha kwamba yeye ni mkuu wa upelelezi wa mkoa RCO, Regional Criminal Officer. Kanaambia hapa unafanya nini? Mimi nikamtazama tu. Leo ni uchaguzi, yeye anaona tu anapiga kura pale, alafu anauliza mimi, kwani leo kuna uchaguzi hapa? Nikaona huyu mtu ni mwehu, anaona kwamba watu wanapiga kura, alafu anauliza mimi. Basi baada ya hayo akaniambia haya, twende. Wapi? Twende. Akaita gari yake, akaleta gari, akafungua mlango, kwa sababu ni pick up, lakini mimi nikaweka siti ya kati pale. Akafunga mlango, nikaingia, naye mwenyewe kaingia mbele, na mlinzi wangu mmoja kakaa pamoja na mimi. Nyuma kuna askari na pick up. Kwa vile alipokuwa kidogo, anaambia magari mengine ya polisi, fuateni, fuateni, fuateni. Sasa wale wengine hawakumfuata. Kwenye gari nasikia anapiga simu tu, tumpeleke wapi? Madema au Ziwani? Nafikiri kaambiwa Ziwani, makao makuu ya polisi Zanzibar. Kwa hivyo kanichukua mpaka Ziwani. Ziwani teremka kwenye gari, yeye akaniambia twende juu, kamfuata juu mpaka ghorofa ya mwisho ambapo kama kuna waiting room hivi ya kusubiri, mabao na viti, na kati kwenye bao hewa baba ukakaa kwenye bao. Akaenda huko akaenda, na bahati nzuri DCI alikuwepo, au Deputy Director of Criminal Investigation alikuwepo, lakini wenyewe akakaa huko. Sisi tangu saa 2 na dakika kama dakika 20 na dakika 30 tuseme, tuko pale kwenye mabao, hatuulizwi na mtu, watu wanapita kutoka tu. Baadaye kama saa 5 na dakika 25 ndio kaambiwa unaitwa kwa DCI. Kwenye mabao pale kama robo saa tu, wakanipeleka chumba kingine ambao ni ofisi, nafikiri ni ofisi ya makashia, wakaniweka kule. Na bahati njema nilikuwa na hawa walinzi wangu wote, nilikuwa nao wanne wote walikuwa nao. Sasa akaja akaniambia, sasa unaitwa na DCI. Kwa ofisi kwa DCI alikuwa na maafisa wengine watano wako pale. DCI akaniambia, kwa sababu umefika hapa, hatuna budi upate maelezo kutoka kwako. Nikamwambia sawa, lakini siwezi kutoa maelezo mpaka wakili wangu awepo. Akasema hapana kitu, haki yako. Kwa hivyo muiteni wakili. Na mimi nasubirini kule kule, mko nasubiri, akija wakili tutaproceed. Na tukasubiri. Nikamwambia vijana wangu hawa, akampigia simu wakili Omar kwa muda. Kaja. Kwa sababu tulikuwa mara mwanzo wakamtimua, wakamfukuza. Sasa kaja Omar saa 6 kasorobo mpaka 6:30 haja kuita tena. Sasa mara hii DCI akaja kule kule kuliko sisi.
Maafisa wake akasema, mimi naondoka, nikiwaachia vijana hawa wahoji ndio. Basi vijana wakaanza kunihoji, lakini nikamwambia sina maelezo, kama mtanishtaki maelezo yangu mtatoa mahakamani, hapa sina maelezo mimi. Sasa kama vile halikuwapendeza sana vile, kama wanajaribu kuninasihi, lakini maalimu, jamani, nishawaambia sina maelezo, sina maelezo hapa mimi. Hata nafikiri wakachukua maamuzi kwamba wanicharge rasmi, hiyo kutafuta hizo fomu na kuandika hizo charge sheet na nini, imechukua another half an hour au 45 minutes, mpaka mara huyo mjazaji hayupo. Yaani mradi unaona sasa wanapoteza time tu, wanapoteza muda tu basi. Kwa hivyo wakaja sasa vipi wadhamini wawili waje na vitambulisho vyao na barua ya sheha. Sisi tukamwambia pale pale sheha hatoi. Basi Omar kazungumza naye huku na kule kazungumza na Isa hapa, mtafuta wadhamini. Baada ya muda Isa akamjulisha Omar kwamba bwana masheha amekataa. Kwa hivyo wakili Omar akazungumza na wale maafisa wa polisi pale kwamba jamani, sasa tufanye mpango mwingine, maana masheha hawataki. Basi baada ya dili dealing, sasa basi wacha vitambulisho vyao, lakini watoe kopi na vitambulisho. Wakaja Mohamed Nur na Janet Hussein. Kwanza wakaa nje si muda gani, wakaja ndani, wakaijazishwa hiyo bond kwamba kila mmoja bond ya maandishi shilingi milioni 5, na mimi mwenyewe bond ya maandishi milioni 5. Sasa tushajaza kila kitu, atafuta huyo aliyekabidhiwa ile faili hasa hapatikana. Kwa hiyo sisi tupo tu pale. Yule ofisa aliyeko pale akampigia simu DCI, ambaye bwana, kila kitu tayari hapa, wadhamini wapo. Sasa vipi? Akamwambia maagizo yote shampa huyo nani, Omar. Na Omar. Kwa hiyo tumsubiri huyo alipewa maagizo. Kuja nikaambiwa kwamba basi itabidi ripoti Jumatatu inayokuja saa 4 kwa RPC, sio kule, kwa RPC. Baada hapo kanaambiwa wamepata maagizo kwamba wanisindikize mpaka nyumbani kwangu ndani. Mimi nikamwambia lakini kuna kumwita kutovuka. Sema sisi maagizo mpaka tufike nyumbani kwanza, alafu hayo mengine ni yako mwenyewe. Hapana, tusigombane, twende. Kwa hiyo wakanipeleka mpaka nyumbani, kaingia ndani, wakarudi na sisi tukageuza kuja huku. Hayo ndio yaliyotokea kwa ufupi.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Limo Media, usisahau kusubscribe, kucomment, kulike na kushare.